Naam, mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Hujambo na karibu niweze kuchambulia taarifa hii ndani ya Bambika Media 254 hii, ambapo tunaanza na taarifa kwamba huenda kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga akajiondoa katika muungano wa Kenya Kwanza ama muungano wa upinzani ama muungano wa serikali ambao ulijumuisha upinzani na pia serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na taarifa ambazo zimeanza kuenea kwamba Raila Amolo Odinga huenda uhusiano wake na Rais William Ruto umeanza kudorora. Hii imedhihirishwa wazi ambapo Raila Amolo Odinga amekuwa mstari wa mbele kuweza kumtetea yule ambaye ni Mheshimiwa Edwin Sifuna, wakati ambapo viongozi wengi katika chama cha UDA na pia muungano wa Kenya Kwanza wamekuwa wakishinikiza Raila Amolo Odinga aweze kumuondoa Edwin Sifuna katika chama cha ODM, kwani Sifuna anamkosea heshima Raila Amolo Odinga kuendelea kukosoa serikali ya Rais William Ruto. Hata hivyo, taarifa za ndani zinaeleza kwamba mtu ukiona Sifuna anaongea jua kwamba ni Raila Amolo Odinga, yeye ndiye anazungumza. Haya yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Raila Amolo Odinga amegundua kwamba hakuna serikali hapo na anajua vizuri kwamba huenda ikawa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuwashawishi Wakenya tena kuweza kumpigia kura mwaka 2027, na ambapo Raila aliweka wazi kwamba sasa yeye mkataba wake unaenda mpaka 2027 pale, baada ya 2027 pale wataweza kujua nani ambaye wataweza kuunga mkono, na taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa huenda Raila Amolo Odinga tena akaweza kutangaza azma yake ya kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, lakini hatujui kama hizo ni taarifa za ukweli ama ni uvumi tu. Lakini jambo ambalo linaendelea kugonga vichwa vya habari ni kwamba huenda Raila Amolo Odinga akamsaliti Rais William Ruto, kwani saizi unapoangalia kwenye mitandao ya kijamii pale, Raila Amolo Odinga anaonekana kukosoa sana uongozi wa Rais William Ruto, na pia tumeshuhudia Edwin Sifuna anakosoa uongozi, lakini bado Raila Amolo Odinga hajaweza kuchukua hatua yoyote, akisema kwamba Edwin